Enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, watoto wana nafasi ya aina yake. Fal abna'u amanatullah fi a'naqil aba yajibu alayhim hifdhuha wa ri'ayatuha wa la yajuzu lahum khiyanatuha. Watoto ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye shingo za wazazi. Wazazi wanawajibika kuzihifadhi amana hizo na kuzichunga, na katu hawataki kufanya khiana kwenye amana hiyo. Sio amana yako, umewekewa tu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun adhim. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, la takhunu Allah war rasul, msimfanyie khiana Allah na msimfanyie khiana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa takhunu amanatikum, na mkazifanyia khiana amana zenu, mambo mliopewa kuyasimamia kwa uadilifu, wa antum ta'lamun, na ikiwa nyinyi mnajua, msiyafanye hayo, yanaangamiza hayo, mabaya hayo. Watoto hawa ni amana, twatakiwa tusifanye khiana. Bal humur ra'iyya al-aba'u yusaluna anhum yawm al-qiyamah. Ibadallah, watoto hawa ni vichungwa, wazazi watakuja kuulizwa kuhusiana na wao siku ya Kiyama. Fa fi sahihain min hadith Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga wasimamizi wa familia zenu, na nyote ni wenye kuulizwa, na kila mmoja katika sisi ni mwenye kuulizwa kuhusiana na kile alichopewa usimamizi. Warawa al-Imam an-Nasa'i fi as-Sunan al-Kubra min hadith as-sahabi al-jalil Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wal hadith yusahihu al-'allamah al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi kama fi sahih al-Jami'. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله سائل كل راع عما استرعاه أحفظ ذلك أم ضيعاه حتى يسأل الرجل على أهل بيته. Mtume عليه الصلاة والسلام katika hadithi hii ya Anas inda an-Nasa'i anatuambia inna Allaha sa'ilun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumuuliza kila ra'in, kila mchungi aliyempa amana, amma star'ah, kuhusiana na kile ambacho amempa fursa ya kukitazama na kukisimamia. Ahafidha dhalika am dayya'ah, je, amelihifadhi hilo, kalichunga hilo, au kaliterekeza na kulitupa? Bali akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hatta yusala ar-rajulu ala ahli baitihi, mpaka ataulizwa mtu kuhusiana na watu wa nyumbani kwake, familia yake.